Mashaallah, kwa ufupi Sheikh umetueleza na nimefurahia kwa sababu chochote kile ulichokisema bali tunalishuhudia ndani ya mitandao na kwingineko. Nikizungumzia mitandao nikushangaze pia wewe kwa sehemu moja kwamba it is the only organization ambayo ni ya kusaidia upande wa Kiislamu and the most followed on the platform.
Naam. Wow,
Yani hii organization ndio imekuwa the most kwa research yangu, lakini kama kuna mwingine ana research hii tofauti anieleze.
Subhanallah al-Quddus, alhamdulillah, tashukuru Mungu.
So kuna mmoja anaona hapo nje kwamba how successful hii organization ipo, na kwa akili yake labda anajiambia labda kuna funding unatoa pahali. Kwa akili ya watu organization kubwa kama hii kawaida itatoa funding kutoka Qatar, itapata funding kutoka Saudi, itapata funding kutoka sehemu sehemu. Huyu ambaye anafikiria hivyo unamwambiaje?
Wallahi, kitu cha kwanza ndugu yangu Abdul Karim Simba, hili la wao kufikiria kwamba tupata funding ni kitu sahihi na lazima wafikirie hivyo, kwa sababu unafahamu kwamba sote tunaoendesha hii organization, kando na kuwa ni vijana wadogo, pia sote hatuna biashara kubwa itakayotupelekea tutoe pesa kule tusimamie watu.
Kweli. Naam. Sahihi.
Lakini tu ili niwarekebishe zaidi uelewa wao ni kuwa hatupati funding kwa kutoka kwa tajiri fulani ama organization fulani, lakini ni ile 100 100, 50 50, 20 20, watu kadhaa wanachangia ndio tuweza kufanya jambo.
Naam. Sahihi.
Ndio mimi mara nyingi nasema kwamba mimi sifanyi kitu, bali mimi nawakilisha tu, na mimi natoa huduma kwa hawa watu ambao kwamba wataka sisi tuwafanyie mambo.
Sahihi.
Wao wametuamini, hawatujui, wakatuma hela zao tuweze kufikisha kwa wale wanaostahiki. Basi kadri tunafanya moja, mbili, tatu, na siku zote ukiwa matunda yanaonekana na faida inaonekana kile unachokifanya, watu watakuunga mkono, pamoja na kuwa hawakosekani watakaokupinga na hawakosekani watakaokuelewa vibaya.
Sahihi. Kweli. Naam.
Lakini siku zote ukifanya jambo unahitajia malipo kwa Allah, hautajali mitihani unaopata.
Sahihi.
Lakini ukifanya jambo unahitajia malipo kwa watu, jambo hilo lazima utaliwacha tu kwa muda mfupi sana.
Sahihi.
Na sisi tumegawanyika watu kadhaa. Kuna wale watu ambao kwamba minan nasi man idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Miongoni mwa watu kuna wale ambao kwamba wakifanya jambo la Mungu na wakaudhiwa kwa kufanya jambo la Mungu, wanafanya zile fitina za watu ni kama kumwadhibu Mungu. Maadamu watu wamenifitini, watu wananidhania vibaya, watu hivi na hivi, basi mimi naachana na ile jambo.
Ndio.
Na kumbe hujaacha kuwafanyia watu, umeacha kujifanyia wewe, kwa sababu wewe ndio unajinufaisha zaidi.
Mwenyewe. Kweli.
Na mara nyingi mimi nasema ikiwa wewe uweza toa ukamsaidia mwenzako, binadamu kiumbe aliumbwa na Allah, na wewe ukawa na sababu ya yule kufurahika, na Allah ni mwenye kukulipa kwa kile ulichokifanya, watumai furaha atakayokufurahisha wewe Allah itakuwa sawa sawa na furaha uliomfurahisha wewe mja wa Allah?
Sahihi.
Haiwezi kuwa sawa.
Haiwezi kuwa sawa.
Sasa alhamdulillah sisi hatuna fund maalum mpaka sasa, hatuna mdhamini maalum, lakini alhamdulillah kupitia watu kutuamini, kutupenda, kushirikiana na sisi, kutuunga mkono, ndo tukasema ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu, our unity is our success.
Naam.
Na alhamdulillah ndo tumefikia hapa. Na pia huwa mara nyingi tunasema msemo unaosema helping others is the secret source to a happy life.
Allahu akbar.
Kuwasaidia wengine ndo siri na chanzo pekee cha kutupelekea tupate maisha mazuri.
Vizuri.
Alhamdulillah wao ndo wametusaidia na bado wanaendelea kutusaidia na hawajachoka kutusaidia, na sisi tunamwomba Allah tabaraka wa taala tuwezeshe ili tuendelee, ili jambo lisibakie tu wakati sisi tuko, hata sisi tukiondoka duniani liwe ni jambo litakaloendelea na litabakia athari yake.
Hiyo ndio kufaidisha.
Nairobi kumekucha sasa, ni zama Nairobi, ni ile tamasha kubwa la Tunu ya Kheri msimu wa tatu. Taasisi ya Together We Can chini ya Sheikh Muhammad Bahero wanawaletea tena Tunu ya Kheri msimu wa tatu.